Ni sauti ya helikopta ya UNMISS ikiwa angani ikifanya tathmini ya eneo lililoathirika na mafuriko katika mji wa Bentiu kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika jimbo la Unity. Video ya UNMISS inaonyesha eneo kubwa likiwa limetuama maji na wananchi wanatumia mitumbwi kwa ajili ya safari kutoka sehemu moja kwenda nyingine kutokana na eneo kubwa kutopitika. Wahandisi wanajeshi wa Pakistan walio katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudan Kusini wakiwa na mashine za kuchimba mabwawa na mashine za kuvuta maji wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha angalau njia za kuingia na kutoka uwanja wa ndege zinapitika. Afisa anayehusika na mafuriko katika UNMISS, Meja Wakas Matlub kutoka jeshi la Pakistani, anasema mpaka sasa wamefanikiwa kutengeneza zaidi ya kilomita 80 za barabara na kuvuta zaidi ya lita milioni 1.2 za maji ya mafuriko. Lakini anasema
Challenges, they are not over yet even. Like if there's
Changamoto bado hazijaisha. Iwapo mvua kubwa itanyesha katika sehemu za kusini na magharibi mwa Sudani Kusini, hapa tunapata mafuriko au kiasi kikubwa cha maji ambacho kinahitaji kuondolewa. Ni mchakato endelevu wa kuinua tena viunga vya maji na kuondoa maji au kufanya matengenezo ya barabara za uwanja wa ndege na maeneo yanayozunguka uwanja.
the main artery, it's a continuous process.
Kwa upande wake mkuu wa ofisi ya UNMISS jimbo la Unity, Hiroko Hirahara, anasema
The beyond Bentiu and then
zaidi ya Bentiu na Rubkona kuna maeneo mengine mengi ya mbali ambayo yamekumbwa na mafuriko na mashirika mengine ya kibinadamu hayawezi kufanya kazi, hali inayoathiri wakazi wa maeneo hayo. Mkuu huyo ameeleza kwa sasa wanajeshi wa UNMISS kutoka Pakistan, Mongolia na Ghana walioko Bentiu wamesalia katika hali ya tahadhari ili kuhakikisha wanasaidia kikamilifu na kwa haraka changamoto zozote zinazoletwa na mafuriko, ikiwa ni juhudi za kulinda raia na mali zao.